Unasikia tofauti ilipo Baba Levo pale pale Young Africans msimu huu wamemleta Yao, anapiga mpira mwingi pale ambao kila mtu anauona.
Yeah. Hayule ukinitajia mchezaji mimi nitakwenda kuandikia kitu.
Yuko anaitwa Max.
Oscar, samani ndugu yangu.
Nitaka nikuonyeshe sample
Samani kidogo Oscar. Ukinitajia Yao nitakwambia huyu, ninakwambia sifa zake. Umesema nani?
Yao,
Yao Yao. Yao Yao anacheza mpira kama yeye labda huko kwao yeye ndo tajiri. Wengine familia nzima ni makapuku wanamwangalia yeye kama ndo kichwa cha familia, kwa hiyo anajituma sana. Mwingine Max Nzengeli inaonekana kabla ya kucheza mpira labda alikuwa ni mtu wa riadha kwa sababu ana mbio, anakimbia, tunaweza kusema ni Hyundai.
Max Nzengeli,
Mwingine Pacome ni mmoja kati ya watu ambao inaonekana alikuwa ni wa ball dancer.
Pacome.
Unajua wale ambao wanachezea mipira. Uwezo wake nimemsikia juzi kocha wa Mashujaa anasema Pacome ni namba 1 katika nchi yetu ya Tanzania. Yeye ni wa Mashujaa. Uwezo wa kucontrol mpira, kutoa pasi, kupokea, uwezo wa kupiga pasi zikafika, hamna mtu anaweza kumweza katika nchi hii, mtu anaitwa Pacome Zouzoua.
Unajua nilichotaka kusema ni kwamba ukifanya usajili wa wachezaji 6 7, kunaonekana kuna wachezaji wanne wamekuwa roho ya timu.
Ukapata wanne au wawili. Wako vizuri.
Ukiangalia pale Simba kwa wachezaji wa kigeni kuna wachezaji wawili tu kwa maoni yangu ambao wamekuwa na impact so far. Yuko Che Malone na Fabrice Ngoma.
Na Fabrice Ngoma. Tusinani sana
Unanielewa? Kwa hiyo sasa kama umekwenda sokoni kwenda kufanya siku hizi ukiona Simba hii inaoshinda na hasa mechi za hivi karibuni ambazo wamekuwa wakiupiga mpira mwingi sana, sehemu kubwa ya kikosi ni kile kile ambacho kilikuwepo msimu uliopita. That tells you kwamba injection of new players wengi hawaja click.
na sio msimu huu. Kitu ambacho kimekuwa kinishangaza ni hata msimu uliopita. Msimu huu kwa mfano naweza nikakuhesabia Chilunda achezi, Israel Mwenda achezi, Duchu achezi, Hussein Kazi achezi. Kuna mchezaji sijui anaitwa Abdulrahman Musa alimchukua Zanzibar achezi. Yaani hao ni wachezaji wapya. Hawaingia, hawajaingia na impact moja kwa moja. Mzigo niliangalia first 11 Hamisi Asmani.
Hamis the midfielder,
Niliangalia mechi ya Simba na Namungo, mechi ambayo ni very crucial. Kikosi kilichoanza kilikuwa kina Ngoma na nani tu katika wachezaji wapya. Ngoma pamoja na Che Malone.
Che Malone,
Moja, sio kitu kizuri sana katika mpira wa sasa hivi kwa sababu Simba wana safari ndefu. Wana michuano takriban minne. Ligi, Super Cup, wana Champions League pamoja na FA. Sijui ni vigezo gani vilikuwa vimetumika kuwachukua baadhi ya wachezaji, lakini tangu mwanzo ulikuwa unaona hawa kweli wanaenda kupush nafasi zao. Lini umuhimu wa Chama Simba utapungua? Yaani kwamba anakaa nje lakini bado anapigwa mwingi na Kibu sasa hivi anakuwa ana impact zaidi pengine kuliko Onana ambaye tulikuwa tumemsubiri kwa hamu. Kwa hiyo Kibu, ukiuliza Simba sasa hivi aanze nani kati ya Kibu na Onana, watakwambia Kibu Dennis. Kwa hiyo of course hiyo wanachosema ni kweli, na kukosea kwenye usajili kupo, ila kusiwe mara nyingi. Kuhusu kipa na watetea Simba kwa sababu Adela katika position ambazo ni ngumu Afrika kupata mtu wa maana. Ukiwa na kipa wa maana usimwachie kibwegebwege. Ngumu kweli kupata kipa wa standard kama ya Aishi kacheza makafu huko, ana experience kubwa.
Yeah.
Azam hapa amebadilisha makipa kama 8 hivi tangu Aishi mwenyewe aondoke. Kila siku huyu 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 mpaka wamekuja hapa sasa hivi kwa Mgana. Yanga walikuwa na kipa anaitwa Kindoki wewe. Ukipiga masasi
Imo
Ngara imo.
watu wanaita
Na ndio yale mambo alikuwa anakuambia eti kipa wa kigeni anakuwa kipa wa pili. Ndio maana alisurvive msimu mmoja. Hawezi kuwa na kipa wa kigeni akawa namba 2.
but at least a season kuliko hizi tetesi ambazo zinazungumzwa kwenye mechi tatu.
Na Yanga wenyewe walikuwa hoi.
Mechi tatu ni very unfair kiukweli. Yaani bila kujali position anaocheza.
Bado ni mapema sana.
Na Edo nilizungumza mara ya kwanza hapa wakati nimemwona Ayubu. Na nikasema pamoja na kosa ambalo amefanya bado anaonekana ni goalkeeper na kitu. So if you ask me, namuona ni mtu ambaye bado anastahili kupewa time.
Nafasi.
Pengine labda hizi zitakuwa ni tetesi tu na zinaweza zikapotelea huko huko, lakini bado namuona ni mtu ambaye akipewa nafasi na akapewa muda anaweza akawa msaidizi mzuri sana kwa Aishi Manula.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.